Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Familia ni mzizi wa maisha ya binadamu. Ni sehemu ya kwanza unayojifunzia upendo, heshima na vile vile pia maadili. Kabla hujatambulika ulimwenguni, familia ilishakukubali. Familia ni shule ya kwanza. Mwalimu ni mzazi, darasa ni nyumba na somo ni maisha. Kama shina la mti, familia imeweka msingi wa kustawisha ndoto zako. Bila familia, mtu hutangatanga kama taji lisilo na kichwa. Zingatia na ukumbuke, wazazi wako ni shina la familia yako. Ndio maana hujikita kukulinda na kukulea. Ndugu zako vile vile pia ni macho yanayokutazama, na watoto ni tafakari ya kesho yako. Wengi hujichanganya na kudhani ubora wa familia ni pale panapokuwa na mali. Ila leo ni kujuze, ni upendo, kutembeleana na vile vile pia kujaliana hali. Ni kusaidiana wakati wa raha na shida. Ni kuombeana dua na kusameheana kwa moyo wa dhati. Usisahau, huwezi kuleta amani ulimwenguni kama familia yako inalia. Huwezi kujenga taifa imara kama hutaweka misingi ya familia imara. Hakuna utajiri ulio mkubwa kama kuwa na familia iliyo na mahusiano mema. Nasaha yangu ya leo, tumia wakati wako kuijenga familia yako. Tambua ya kwamba watu wanaanza kukuhukumu kwa jinsi unavyoishi ama ilivyoishi familia yako. Jenga watoto wako wamwogope Mungu na waheshimu watu. Wajali wazazi wako, kwani hao ndio nguzo na baraka ya familia yako. Hii ndiyo nasaha yangu ya leo. Tukutane tena Ijumaa wiki ijayo sana wakati kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.